Umeliweka kwa makusudi na nyakati zako. Wakati huu mwema asubuhi hii Bwana, tunakushukuru kwa sababu umekubali sisi sasa kwa wakati huu tupate kusikia kula chakula, kusikia neno lako, kuisikia sauti yako. Ee Yesu, tunakusihi sasa utupatie roho ya utulivu tunapokuwa tukiisikia sauti yako, na yote tunayoenda kuyatenda Bwana yatendeke chini ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jema sana la kumshukuru Mungu wetu asubuhi hii ya leo, ambayo ni zawadi tu pekee inayotoka kwa Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwa ninatamani sana kusema kwamba kila unapopata nafasi ya kusimama, kuketi kwa ajili ya kuzungumza na Mungu, ione ni nafasi ya pekee kwamba uichukulie ya thamani, haiwezi ikajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa tunaona mkono wake, tunaona fadhili zake zikiendelea kuwa juu yetu, lakini pia tunamshukuru kwa sababu mapenzi yake yanatimizwa kwa mtumishi mwenzetu ambaye sasa hatunaye, mapenzi ya neno utii. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya haraka haraka maana ya utii ni kukubali au kutekeleza agizo la unaloagizwa na yule aidha aliyeko juu ya mamlaka yako au yule mtu ambaye unaheshimiana naye na kumpenda. Lakini kwetu sisi kanisani, sisi watu wa Mungu, sisi wacha Mungu, tunapaswa kutii kila kiamriwacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu neno la Mungu linasema tutii hata mamlaka iliyo juu, kwa kuwa hakuna mamlaka inayoweza kuwepo bila Mungu kuweka nini? Kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa ninaangalia neno hili kutoka kitabu cha Injili la Luka Mtakatifu sura ile ya 5. Luka Mtakatifu sura ya 5. Nitatamani kusema kwa mistari miwili, mstari wa 4 na mstari wa 5. Mstari wa 4 imeandikwa, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya. Katika somo hili tunamwona mtumishi wa Mungu Petro ambaye tunafahamu habari zake nyingi, kwamba miongoni mwa tabia ya Petro alikuwa ni mwepesi sana wa kupokea jambo, lakini pia wakati mwingine alikuwa pia ni mwepesi sana wa kusahau kile alichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu Biblia inasema, ukianza pale juu kidogo, kwamba Yesu alikuwa akifundisha akiwa katika pembeni mwa ziwa Genesareti, akawa anafundisha, lakini baadaye akaona vyombo viwili vimepaki, akawaambia wenye chombo wamsogeze kando kidogo ya watu. Lakini anapomaliza kuwafundisha wale watu neno la Mungu, Biblia ni ajabu sana. Ukiangalia ule mstari kama vile umejitenga, kama vile hauna mahusiano na mistari inayotiririka kutoka juu. Anasema alipomaliza kunena akamwambia Petro, Bwana Yesu asifiwe, tweka mpaka kilindini mkashushe nini? Nyavu. Petro analisikia neno la Mungu, lakini ukisoma majibu ya Petro kwanza ni ya kukata tamaa. Anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukuambulia kitu chochote, lakini kwa neno lako nitafanyaje? Nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema kwamba neno langu ninaliangalia kwenye neno la utii, pamoja na mazingira magumu ambayo mtumishi wa Mungu Petro alikuwa amekumbana nayo katika huduma yake. Amefanya kazi usiku kucha maeneo yale yale, na wale tunaoishi kando kando ya ziwa tunafahamu uvuvi mara nyingi unafanyika majira ya, lakini sasa Yesu anamwambia mchana kweupe, Mwambia shusha. Petro anasema tumefanya kazi usiku kucha, hatukuambulia chochote. Hivi kweli yaani ukiangalia ndani ya nafsi ya Petro wakati anayasema yale maneno, kulikuwa kuna hali ya kukata tamaa, kulikuwa kuna hali ya kuwa na hofu, kulikuwa kuna hali ya kutokuwa, yani kutojiamini. Lakini anasema kwa neno lako nitafanyaje? Nitashusha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunayo huduma kubwa kule tunayoifanya. Hakuna kazi ngumu, lakini kazi nzuri kama kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, kama kuwa mchungaji wa kundi la Mungu. Ni kazi nzito, ni kazi ngumu, lakini ni kazi pendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inakuwa ni kazi pendwa? Kwanza ni kazi iliyo na tuzo, ni kazi iliyo na baraka, ni kazi ambayo inakupatia fursa ya pekee ya kujitafutia nafasi katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa tunapokuwa katika hii kazi, jambo kubwa tunalopaswa kulitanguliza mbele za Mungu ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii. Mchungaji yeyote yule ambaye anachunga kondoo wa Mungu siku zote anapaswa kuwa na utii. Unapokuwa na utii ndipo